Hizi ndio vitu alikuwa anakula?
Ehe.
Yeah.
Ah, usikule bro, usikule.
Usikule, usikule bro. Van, Van.
Nini unafanya?
Nini Van? Cheki achana hii kitu Van.
We ango.
Uncle.
Ango.
Uncle njoo. Eh, uncle.
Van, nini unasema?
Njoo, njoo uncle.
Van.
Van, nini unakula bana?
Vani, Vani.
Chikia.
Van.
Betty, siwezi, siwezi.
Mimi. Saidia hapa Ramsey tafadhali.
Betty, nakula chakula yako.
Bro, kunywa maji, kunywa maji.
Eh, Betty, nakula chakula yako.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji basi, kunywa maji basi.
Kunywa maji, kunywa. Achana, achana tu, achana tu.
Tulia basi, tulia basi.
Yeah, so wacha nikaribie Van so that nisikie Van yeye anasema vipi. Uncle, sijui acha nikaa acha.
Jichunge, hata kuna anaweza kugwaruza.
Sawa, acha nikaa hapa basi. Van. Van, habari yako?
Poa.
Niko na hii side hapa chini, niko huku chini. Hapa. Hapa niko hapa. Niko huku chini. Unaendeleaje? Una feel aje?
Niko poa.
What happened bro? Si ulikuwa sawa, what happened? Nini imekufanyikia hadi ukajipata hivi? Sasa unaona aje like ukiangalia hapa mbele unaona anything like a light ama kitu yote? Eh?
Sioni.
Hauoni, unaona nini sasa hii ukiwa hivi?
Hakuna kitu naona.
Hakuna kitu unaona. What happened bro? Si ulikuwa sawa? Bro, ulisema imemfanyikia saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Bro, nini imekufanyikia jana? Kutoka asubuhi ulikuwa unaona vizuri?
Mimi as in, jana. Jana usiku. Jana usiku ndio Betty alikuja.
Betty.
Saa Betty alikuja akaniletea chakula.
Chakula.
Saa aliniletea chakula.
Chakula gani? Chakula gani?
Aliniletea chakula.
Chakula kipi?
Aliniletea nyama.
Nyama. Nyama gani? Nyama vipi?
Aliniletea tu nyama ingine ya makanga vizuri. So akaniachia nikikula, akasema mtu mwingine asikule, nisikule chakula ya mtu mwingine.
Usikule chakula ya mtu mwingine. So, acha nikuulize bro. Kutoka asubuhi ulikuwa unaona vizuri? Kutoka asubuhi ulikuwa unaona vizuri? Van. Van.
Betty, ni hawa. Nipatie chakula.
Tulia, tulia, tulia.
Betty yuko, Betty yuko bro. Betty yuko.
Nipe chakula.
Betty yuko bro.
Babe, wacha nikule.
Betty yuko bro.
Wacha nikule.
Betty yuko.
Wacha nikule.
Lete ile maji.
Betty yuko.
Lete maji.
Wacha nikule.
Lete maji.
Lete maji.
Lete maji atatulia.
Bro, bro, Betty yuko.
Leta maji.
Wacha nikule.
Bro, Betty yuko.
Wacha nikule.
Betty yuko. Sawa. Betty yuko hapa bro.
Wacha nikule.
Ametulia. Van.
Harakisha maji tafadhali.
Wacha nikule.
Acha nilete.
Levyne, nisaidie maji.
Acha nilete.
Tulia, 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 tulia Van.
Tafadhali. Kidogo.
Tulia Van, tulia Van.
Tulia.
Van, tulia.
One, tulia.
Wacha nikule.
Unaleta.
Wacha nikule.
Van, tulia.
Unampatia maji ya kunywa na kunywa?
Atakunywa tu ile ya kanisa.
Sawa, kuja mpatie. Ya kanisa?
Yeah.
Mlipatiwa na
Wacha nikule.
Ndio.
kibuyu ama nini? Sawa, mpatie kunywa basi.
Wacha nikule.
Pea kunywa. Leo maji bro.
Najua naweza
Mshike,
Eh?
kumwaga maji.
mshike. Hapana.
Najua hebu mshike.
Hata mwaga.
Mshike tu.
Bro. Maji, kunywa maji bro.
Kunywa maji.
Wacha nikule.
Maji, maji.
Mpatie, mpatie.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Mshike tu atakunywa.
Wacha nikule.
Maji.
Akikunywa atatulia.
Kunywa maji, kunywa maji. Kunywa maji bro. Bro, kunywa maji.
Betty, sikuli chakula yao.
Hii maji iko na nguvu.
Sikuli.
Eh?
Sikuli chakula yao.
Mpatie, mpatie tu kidogo
Uje?
Sikuli chakula yao, Betty.
tu. Ona, mshikeni tu.
Acha, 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 acha tu, acha tu.
Sikuli chakula yao.
Levyne.
Hataki.
Sikuli chakula yao.
Hataki, wacheni tu. Wacheni tu kama hataki.
Sikuli chakula yao. Sikuli.
Bro. Bro, haukuli kitu yote. Liam.
Bro, relax hapo bro.
Liam.
Bro, kuja.
Bro, anachukua nini hiyo?
Eh?
No.
Wacha nikule chakula yao, Betty.
Hizi ndio vitu alikuwa anakula?
Ehe.
Yeah.
Usikule bro, usikule.
Sikuli, sikuli bro.
Kula bro.
Mnyang'anye kitu.
Betty, Betty.
Tulia, tulia Van. Van tulia.
Betty ya nani?
Van tulia. Van tulia.
So guys, mnaweza ona kitu anasema sijui anataka kukula.
Van tulia.
Onyesha kitu anataka kukula.
Tulia Van.
Betty, nakula chakula yako. Siwezi kula chakula ya mtu mwingine.
Van tulia. Tulia Van, tulia Van. Van tulia, tulia.
Hawezi toa, hawezi toa. Hawezi toa.
Wa?
Betty.
Tulia Van, Van tulia, tulia bro. Van tulia.
Ametulia.
Tulia Van, tulia. Sawa sawa.
So guys, unaweza angalia vitu za anataka kukula ni hizi hapa chini. Kama person unaweza mulika. Ile thing anasema eti ameambiwa asikule chakula yote, akule tu hii. So guys, mkiangalia kitu hata nyinyi mnaweza shindwa like. Uncle, talk something.
Yes. So mimi ile kitu naweza kusema Levyne, nilikuwa nafikiri tumefika mwisho, lakini naona shida ndio zimeanza tena.
Mpe maji.
Tafuta nini?
Juu sasa
Mpatie maji.
Sawa.
kama unavyoona,
Bro, maji.
Tulia.
Kunywa maji bro.
mpatie
Kunywa
Tulia, kunywa maji,
maji.
maji, kunywa maji, kunywa maji.
Akunywa hii maji
kunywa maji, kunywa,
Kunywa, kunywa, kunywa.
atatulia.
Kunywa, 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 kunywa maji,
Kunywa tu
kunywa tu kidogo,
kunywa.
kidogo.
kidogo, kidogo, kidogo tu, kidogo tu,
Kunywa kidogo bro.
Kidogo
Kunywa kidogo tu.
kidogo tu,
Vani, Vani, Vani.
Kidogo.
kidogo tu,
Kidogo tu.
Vani, ni mimi.
Kidogo.
kidogo tu,
Betty,
Ni mimi.
kidogo tu.
siwezi, siwezi.
Saidia hapa Ramsey tafadhali.
Betty, nakula chakula yako.
Bro, kunywa maji, kunywa maji.
Betty, nakula chakula yako.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji basi, kunywa maji basi.
Kunywa maji, kunywa. Achana, achana tu. Achana tu.
Ah, tulia basi, tulia basi.
So, hii maji unasema mlipatiwa kwa kanisa mpewe mnampatia na kunywa pia.
Ndio. So Levyne, kama unavyoona, hii ni shida tuko nayo. Tuko na shida kubwa. Na hivi alianza hivi jana usiku. Ramsey aliniita usiku, tukakuja tukajaribu kumnyang'anya, hata kama unavyoona alinigwara huku. Sijui kama unaweza ona.
Sijui kamera person inaweza fika hapa. Inamulika vizuri. Hebu onyesha kwa kamera. Inaonekana? Aligora, unaona amegora hapa kwa macho. Anaona vizuri? Yeah.
Yeah. So jana tukijaribu kumnyang'anya, hata wewe umeona vile ni ngumu.
Yeah.
Alinigwarusa. Ramsey pia nafikiri alimuumiza huku, na tuko na kazi kubwa sana.
Chakula yangu.
Na mi namshukuru Liam hapa.
Yeah.
Jana aliweza kuja na aliweza kutusaidia, ni kama Mungu tu alimtuma.
Chakula yangu.
Na kama vile
Chakula yangu.
Hakuna chakula bro.
tulia, tulia, hakuna chakula.
Nataka hii kitu akule kitu.
Mpatie maji tu atatulia. Hiyo
Unasikia hata kitu yote iko hapa sasa.
Jaribu anaweza kunywa gani? Kunywa. Bro, kunywa tu kidogo.
kunywa tu kidogo.
Kidogo tu bro, kidogo tu bro, kidogo.
Kidogo, mshike.
Kidogo tu, kidogo tu, acha kunywa. Kidogo.
Mpatie.
Bro, kunywa tu kidogo.
Kunywa tu kidogo.
Kidogo, kidogo tu bro. Kidogo, kidogo.
Kunywa tu. Mpatie.
Kidogo tu.
Kidogo tu.
Mwagie tu.
Eh?
Mwagie.
Kunywa tu kidogo.
Hivyo sawa, ako sawa. Atatulia.
Iko sawa?
Ako sawa.
Ikimshika tu hivi anakuwa sawa. Guys, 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 guys.
Ndio.
Atatulia. So Levyne, wewe umeona ile shida tuko nayo, na asante sana kwa kuja juu tulikupigia usiku na si rahisi mtu kutoka kwake usiku na ama kupokea simu, lakini wewe uliitikia wito wetu na asante sana.
Yeah. Lazima ni kujua Van ni my brother pia.
Yeah.
So we hope everything itakuwa poa. Kitu ni maombi. Pastor umempigia simu?
Yeah, tuliongea na pastor na kama vile Ramsey alieleza ni kuwa pastor alituambia tuwe na imani.
Na huyu pastor mwingine tunakuanga naye hapa, muongea naye.
Nimeweza kumwongea naye pia.
Amesemaje?
Alisema tumuombee, anamuombea lakini vitu vya wenyewe turudishe. Hivyo tu.
Na yeye alisema atakuja ama vipi?
Tuliongea naye akasema atakuja.
Hebu niongee na yeye.
Sijui kama unaweza mpata kwa simu.
Acha nimpigie.
Sawa.
Ambia watu kitu hata.
So ile kitu mimi nawaambia, tuko na shida kubwa sana na
Hello,
yani mi niko na shida kubwa. Juu saa hii mi situlii, sijatulia kabisa. Sina utulivu na Ramsey hapa pia.
Eh, kuna shida imetokea hapa.
Juu kumuhandle huyu akona nguvu sana na Ramsey anakuanga peke yake.
Tena kuko na nguvu ingine.
So mi ile kitu nitasema tu Ramsey, mi najua Mungu atakufungulia njia na atakubariki.
Dakika ngapi? Yes, sawa basi. Harakisha tafadhali.
Na mi najua muendelee kutuombea na Mungu atatufungulia njia na atatubariki.
So Liam hapa pia mi naweza ile kitu ndakuambia tu asante kwa kuja na
Haina shida ndugu yangu. Ndugu yangu lazima tu.
asante Liam. Juu sahii wewe ni kama mtoto wangu, naona wewe na Ramsey mnatoshana na ile mzozo wenu mlikuwa nayo. Tuliongea na Ramsey na aliniambia kila kitu. Aliniambia kila kitu vile mlikuwa, na mi nilimwambia mwanaume akiomba msamaha ni unakubali. So hakuna haja Ramsey uweke kitu kwa roho alafu na tuko na shida ingine hapa, unaona. So mi nikaambia Ramsey aweze akasameana na warudi katika ile urafiki wao wa kawaida. So jana Liam akakuja tu akakaa. Hata alipotaka kuenda mi niliongea na Ramsey nikamwambia hakuna haja aende, imekuwa late, so na akae. Hao sahii ni my brothers, so hakuna haja aende usiku. So mimi wakakaa wakamshughulikia Van. Kuna pale nilikuwa nimelipa chakula ichukuliwe, akaenda akachukua, na usiku ndio tukapata hii shida Levyne. So kama sasa unavyoona sahii kukula ni shida. Kukula ni shida.
Yeye anasema kwamba alikatazwa asikule.
Alikatazwa. So chakula yetu tukienda kumpea tu anasema Betty, Betty sikuli chakula ingine. Unaona? So tuko na kazi sana. Na usiku jana, the whole of last night hatujalala. Hadi unaona sasa hivi nimekuja asubuhi. So hatujalala. So Levyne huyu hapa ako na shida kubwa. So
Atapona kwa jina la Yesu, na mimi atapona.
mi naamini atapona.
Yeah, so guys, mkiona nimetoka kidogo, nimeweza kumpigia pasta simu na nimemwambia, so amesema kwamba yeye atakuja. Amesema kitu ameniambia ni kwamba kama alienda kwa pasta kuzidisha maombi, pia ambaye anayefanya ushirikina ama kufanya ile tendo la maovu ama ushetani, pia naye anazidisha. Once pastor anazidisha, pia anazidisha. Huyo akizidisha, huyo anazidisha.
Kama nguvu fulani zinapigana.
Yeah. So kuna vitu ambavyo nasikia kwamba tena zimerudi kwa mwili wake.
Yeah.
Juzi tulimtoa ni alikuwa amevaa, saa hii tena amevaa ingine. Camera person unaweza kuja.
Na hii ni mpya.
Hii ni mpya sana.
Na ni mpya na iko very different. Kuja onyeshe.
Unaona?
Saa hii ni kama amefaint, but sitaki to risk kuzitoa, acha pastor peke yake akuje, kama anazitoa anazitoa. Inaonekana vizuri. Yeah. So tumempata na hizi vitu. So Liam,
Yes.
sasa ningetaka kujua, mimi ndio tukingoja pastor, pia wewe nijue like hizi like mlikuwa na mzozo na Ramsey. Nielezee tu kwa dakika tu kidogo, dakika moja. Ime happen vipi? Mweke vizuri alale. Alafu niulize, mkia bado uko?
Huko bado.
Mkia huko.
Mkia uko bado?
Hata umenona sijui imekuwa aje.
Basi nipite kidogo basi.
So Liam, wewe pia nataka unielezee like kumeendaje, Michelle ako wapi? Cause mimi Michelle najaribu kumpigia simu yangu ameniblock. Nataka nijue ako wapi na nini imehappen nikafanya hadi ukakuja hapa.
Yeah. Aja Levyne ni kama familia moja, si ndio? Alafu unajua sometimes binadamu hukosea. Mimi Michelle nikutana naye kama nilivyosema alikuwa katika shida fulani, unaona? Na mimi nilimchukuaga nikiwa na nia kumsaidia. Sikuwa na nia kimapenzi, na nilikuwa na nia kumsaidia tu.
But kwa huko tukifanya the video ulikuwa unasema kwamba mlifanya na hiyo kitu.
Yeah. Michelle wakati tumekaa na yeye ndio ile mazoea nini, unaona? Nikijaribu kufanya kila kitu sawa alichokipitia, ndio tukajipata kuwa tuko katika hali ya mapenzi. Siwezi kataa Michelle tumekaa na yeye. Bro, mimi nafanya kila kitu. Michelle nimempeleka, nimemfanyia vitu, nimenunua vitu kwa nyumba, nimefanya kila kitu. Ndio nilikuwa na uadui na ndugu yangu, lakini bro kilichonitokea mimi kusema kweli sijaamini. Na sijaamini macho yangu bro. Mi Michelle tulikuwa na yeye, unaona bro, toka hii story iendelee, nilikuja nikafutwa kazi.
Sababu ya story yangu mimi na Ramsey, akasema ni boss wangu alikuja akashika sauti kwamba mimi na ni sifa mbaya pale kazini, unaona. So nikafutwa kazi, ikawa mimi nategemea photography peke yake, unanielewa? So bro, kukawa na mzozo kidogo, nikajaribu kuambia Michelle atulie. Bro, mimi nilipata kitu cha maajabu. Nyumba ya kwangu imefagiliwa.
Kufagiliwa unamaanisha vipi?
Yaani inamaanisha bro, kitu nilichoachiwa pale ni nguo tu. Vitu vyote vya thamana, kamera zangu, kamera yangu, lens nilikuwa nayo, nilikuwa nafanyia kazi, hizi mavitu zote amebeba zote, kila kitu ameenda nacho. Vitu vya nyumba nilisikia mimi nilifanya kuambia kwenye plot eti Michelle aliambia kwamba ni tunahama. Akabeba kila kitu, kila kitu ikatoka kwenye nyumba bro. Mimi nilikuja nikapata nyumba ikiwa vacant, ni nguo tu. Kila kitu ikaenda yani.
So that the time ulikuja kuongea na Ramsey ama after ulifanywa hivyo ndio uliona kwamba unafaa kuongea na Ramsey ama vipi? Ama uko katika bado ulikuwa na regrets kwa kukuwa na yeye mwanzo alikuwa bibi ya Ramsey?
Okay, bro, nilikuwaga na ile, unajua Ramsey ni mtu sasa ambaye ni mtu ambaye tumekutana sasa hivi, ni mtu ambaye tumetoka naye utotoni. That's why nilikuwaga sometimes nakaa hivi, wow, familia kinini kwenye YouTube walikuwa wananiambia bro, rudisha bibi ya wenyewe, wengine wananiambia bro, as long as Michelle ako happy, as long as ana furaha, endelea kuwa naye, unaona. So ukapata kuna wale wadogo ambao walikuwa wananiambia bro, rudisha bibi ya wenyewe, unaona. So like bro, nakaa chini najifikiria yenyewe. Kuna wale wananiambia rudisha bibi ya wenyewe, kuna wale wananiambia bro, as long as Michelle ako happy, endelea na life, unaona. So mimi nilikuwa na feel ile guilt kidogo. That's why sikuwa nataka mara mingi kukutana na Ramsey, unaona. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na feel, unaona. Yeah, but sasa wakati Michelle aliondoka na kila kitu changu, tulikuja tukakosana kidogo, akaniambia aje. Michelle alikuja akaropoka akaniambia niache kuringa sana manake hata ule mtoto naye ni mimi, hata si mtoto wa Ramsey, unaona. Sasa mimi tena nikabaki na butwaa, nikajiuliza like tena mtoto si wa Ramsey, si mtoto wangu, unaona. Mimi nilikuwa nimeamua kumlea, lakini tena ikasemekana mtoto si wa Ramsey, mimi aliniambia hivyo kwa wazi wazi, unaona. So mimi yenyewe mimi hata mpaka mimi wakati alienda na vitu zangu bro, yaani nilishindwa hata nguvu ya kufuatilia kabisa. Yeah.
It's okay bro. The thing is umeji-explain. That's what I wanted to kusikia kutoka kwako. Nasikia juu mimi sikuwa hapa. Nimefika tu sasa hapa hata nimeshtuka kukupata hapa. But kama umerudiana na Ramsey na amekuelewa kila kitu, it's okay. Mr. Judge. Sawa?
Sure.
Mr. Judge. So the thing is bro, hope you learn your lessons.
Yeah.
Usirudi place ulikuwa, sawa?
Hapo promise.
Keep your friendship venye iko. Let's try and help our brother here Van. Unaona anapitia pia yeye ni juu ya mapenzi. Guys, one thing. Kama uko nje uko in a relationship, kindly remember stay loyal. 'Cause messing up in a relationship inaletanga vitu mingi. Hatunge expect like vitu kama hizi zingefika place na happen hadi sai. This thing pia hata ikihappen hapa to our brother, pia kuna wengine huko nje inafanyikia. Na pia inakuwa funzo zaidi kwa wengine pia. Ni funzo. Pia nyinyi wenye mko huko nje, kama unajua na cheat, usingoje kitu kama ikufanyikie. Usingoje ikufanyikie. So Ramsey ni kama uko na usingizi. Umelala usiku kweli?
Mimi sijalala bro, niko na usingizi vibaya sana.
Hujalala. So kuna hizo vitu ziko hapo nini? Shanga ameweka tena kwa shingo. Sijui ni inaitwa shanga, sijui inaitwaje necklaces. Acha nikuulize, zilikuwa hapo jana?
Unajua hiyo time yenye tulimpata hapo hivyo akikula hizo vitu, hiyo ndio time huyu msee tulimpata na hizi vitu pia, unaona?
Mlimpata na hizo vitu.
Eh, hazikukuwa kutoka Van arudi, si amekuwa tu sawa, hajakuwa.
Hazikukuwa kutoka wapi? Na hii nyumba iko na entrance yote isipokuwa ule mlango mmoja.
Hakuna huku si ni kwa balcony tu na huku kwingine ni mlango tu. Sasa hata kama nikuulize, mtu anaweza akatembea akapitia kwa balcony, na maana ukiangalia hapo kwa balcony, sasa sisi tuko 7th floor. Huku kwa balcony mtu atapitia wapi? Hakuna pe mtu atapitia, unaona? Alafu pale chini kwa gate, nani anakubalika kuingia? Hata wewe si unaonanga lazima ukikuja lazima akuambie pigia mwenye ako kwa nyumba akuje akufungulie.